Tactics na strategies ya wanawadhibu Waislamu haujabadilika. Tunasema history repeats itself, historia hujirudia. Leo genocide ya Gaza imekuwa almost 2 years. Waumini wenzetu, mandugu zetu, watoto wetu, wababu wetu, wamama wetu wamekatwa, wameboikotiwa, wanakufa njaa. Sote tumeona zile picha ambazo zimeenea katika social media. Wamwona mtoto mdogo ribs zake zimetoka, wamwona mama amemshikilia mtoto amebaki mifupa peke yake na ngozi iliyofunika hayo mifupa. Chakula ya watoto haiwezi wafikia hospitalini, madawa haiwezi wafikia, wamekufa njaa. Mi nataka niuliza swali moja, swali aliyouliza Zubair wakati alipoivunja boycott ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofanyiwa, akasema anat'am wa nashba wa Banu Hashim yamutu halka. Mimi nawauliza, anat'am wa nashba wa ahlu Gaza yamutu halka? Sisi tule tushibe tulale kwa amani na mandugu zetu Gaza wakufe njaa. Je, Zubair aliyekuwa ni Quraish wa Makka alikuwa miongoni wa watu wa jahiliya, alikuwa si Muislamu. Mut'im bin Adi miongoni wa Maquraish, miongoni wa mushrikin. Je, wao wana utu zaidi ya Waislamu bilioni 2? Sisi kama Waislamu, iwe ni ulimwenguni, tumeshindwa kufikishia watu wa Gaza chakula, tumeshindwa kuwasaidia watu wa Gaza. Sisi kama Waislamu kwa ahli Gaza, kwa watu wa Gaza ni nini? What is your responsibility? What is your obligation with regards to people in Gaza? Hiyo ni swali kila Muislamu lazima ajiulize, manake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kila mtu siku ya Kiyama ataulizwa. Wewe utaulizwa individually mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, vile Allah anasema wa kulluhum atihi yawma alqiyamati farda. Siku ya Kiyama kila mtu atamjia Allah subhanahu wa ta'ala, ataulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala one on one, individually, peke yako. Ulikuwa ukiona katika social media yale ambao watu wa Gaza walipitia, walifanyiwa. Wewe kama Muislamu ulifanya nini? Wewe kama binadamu ulifanya nini? Je, huko na utu? Kila mtu ataulizwa. Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kuuliza kulingana na kitu ambayo ilikuwa nje ya kadri yako. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Wengi wetu wanasema hakuna kitu ambacho tunaweza fanya kuwasaidia watu wa Gaza ila dua. Hayo si ukweli kabisa. Kuna mengi tunaweza fanya, kuna mengi mimi naweza fanya, kuna mengi wewe waweza fanya. Wajibu wetu kwa ahli Gaza ni nini? Number one, kitu ya umuhimu kabisa to create awareness. Na awareness mtu ana create kivipi? Sote tunatumia social media, wengi wetu tunatumia Facebook, wengi wetu.